Huwezi kurusha konde, huwezi kuwa mwalimu nani kiongozi wa mpira, huwezi kupiga tena danadana. Injinia waga anavaa jezi anaenda kufanya mazoezi na wachezaji wake, anaangalia viwango vyao vinaridhisha. Ukikimbia ukihema sana, najua hapa pumzi hamna. Umeelewa vizuri? Leo hii matatizo ya Simba kwa kiongozi tu anayekaa anakuja kwenye mechi anaondoka, wewe utayajua. Umeelewa vizuri? Tutafute viongozi wa mpira. Cha kwanza, tukipata viongozi wa mpira tufuate ushauri wa serikali, uwekezaji, transformation ifanyike, watu watie hela, tusajili wachezaji wa kisasa
Kwa maana hiyo nataka kusema Simba kuna janja janja nyingi sana.
nyingi kaka. Ingawa hata kama tunatishiwa, lakini sisi ukweli tutasema, sisi ndo tunakosa raha. Mimi MCHOME kufurahia ushindi wa Yanga, wa kufurahia ushindi wa Yanga naumia. Naumia sana ndugu mwandishi. Natamani leo hizi hat-trick au amepiga Mpanzu, Libasse, Simba tuko pale kileleni bado mechi moja. Wangeniweka wapi mimi MCHOME? Ndelemo ndelemo na vifijo. Lakini hakuja kushangilia mechi za Yanga.
Lakini kumekuwa na tafaruku nyingi wakisema ya kwamba wewe na Mzee Saidi ni kama mnaiombea mabaya Simba Sports Club.
Yaani ndugu mwandishi, kwa hatua ya Simba ilipofika, wallahi ikifungwa siumii. Simba kwa hatua iliyofika ikifungwa siumii, nafurahi kabisa, nasema si niliwaambia.
Lakini mengi mengi ambayo mnazungumza huwa tunayaona yanatokea.
Wanapuuzia live kabisa.
Lakini wanakuwa
Ndugu yangu, sikiza nikwambie kitu kimoja. Huu ni mpira, hauchezwi chumbani, unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Umeelewa vizuri? Golikipa yule pale Kasari, kilo ngapi? Puto yule tunamtegemea ndio golikipa wa namba moja wa Simba yule. Tumefikia hatua hiyo. Leo hii Simba tunamtegemea Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye umri miaka 35 aje asaidie timu. Tunatengeneza timu, tunatengeneza ndoto hii. Tunaishi kwa matumaini.
Kuna namna hata ya dakika 30 hivi Engineer Hersi Said angesajiliwa na Simba Sports Club kisha angerejea.
Yaani iko hivi, tukimpata Engineer Hersi, Simba bingwa. Yaani mwanangu, yeye nikwambie, ushawahi kuchomoa mshikaki kwenye spoko? Kama ukutupa spoko unatunga nyama nyingine na unachoma. Ndio engineer anachokifanya. Engineer ana trust kwa GSM, ni mwaminifu. Engineer ni kiongozi mwaminifu. Akisema hii bilioni 1 ya kumsajili Allan Okello ni bilioni 1 kweli. So bana, sikiliza. Hii bilioni 1 300 niwekee kule, 200 mpe yule, 100 mpe yule, 400 sajili mchezaji. Yanga hawana hizo janja janja. B moja ya mchezaji, B moja ya mchezaji.
Hizi unga unga za Simba Sports Club pengine zikiisha tunaweza tukaiona inafanya mabadiliko.
Why not? Why not? Kwanza watusikilize watu wenye mastermind. Watu tulienda shule tukasoma. Hatujaenda kushangaa madarasa.
Wenye mpira wetu.
Watu wenye mpira kuujua. Sio tuwatia ushabiki maandazi. Mwanangu, Simba leo hii tumekuwa waomba dua. Tunamwombea TRA, sisi tunamwombea Azam, tunamwombea Heri. Sasa hivi tunamwombea Heri JKT. JKT amefungwa na Prison nyumbani kwake, akamzuia Yanga anataka ubingwa. GSM yuko kwenye benchi pale juu. Tajiri. Tajiri GSM anaacha shughuli zake anakuja GSM anakuja kuangalia mechi.
Msululu umeonekana.
Alafu sio dua tu.
Kaka. Kaka, je, Mo yuko wapi? Mo yuko wapi?
Bwana, ukipewa wewe na Mzee Saidi Simba si inakuwa bingwa.
Yuko Meja Isamuhyo. Mimi na Mzee Saidi tunapewa pale kwenye kamati ya usajili Simba bingwa. Brother, tunapofeli ni sehemu ndogo tu kwenye usajili tu. Basi. Kwani Yanga wanatuini wapi? Allan Okello una dirisha gani?
Dirisha dogo.
Mangungu hajasema tulimtaka tukashindwa kwa ajili ya hela. Si huyu hapa anakuja kuwa top scorer wa ligi. Umeelewa vizuri? Simba tunakwama kwenye usajili. Wewe niambie pale kati awe Allan Okello, winga Mpanzu, winga Libasse. Alafu pale juu anasimama Selemani Mwalimu. Hiyo Simba ukifungwa goli 10 unashukuru Mungu. Lakini sasa cha ajabu, Clatous Chota Chama miaka 35, Shomari Kapombe miaka 34.
Namuonea huruma sana Mchome.
Hiyo first 11 inakupa hiyo. Aggregate ya huo umri unapata wachezaji watano wa Yanga. Aggregate ya umri wa wachezaji wawili.
Na yule Mwafrika Kusini.
Hatari huyo. Sasa yule Tule yule ndo wameedit na kuedit. Mimi niwaambie tu kweli, tujitahidi tusajili wachezaji wenye quality. Basi.
Mchome sio wa kushangilia sare.
Shukrani sana Mchome.
Asante.